Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tunatengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HAJI MANARA. HAJI MANARA bana amemfuata Baba Levo baada ya Baba Levo kwa ameposti video ikimuonyesha Konde Boy alikuwa anapiga show, lakini watu walikuwa ni wachache sana. Yaani kitu ambacho kiukweli kinakatisha tamaa, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini pia watu wamejitokeza hapa kutoa maoni yao mengi kwenda kwa Baba Levo, kwamba wamemsifia sana Baba Levo kwamba leo Baba Levo umeongea ukweli, kwa sababu huo unampondea mwamba lakini we mwenyewe haujawahi kupiga show kama hiyo. Unampondea wakati mwenyewe hatua kama hiyo ambayo HARMONIZE yupo nayo hujawahi kuifikia na wala hutokuja kuifikia hata siku na moja. Watu kiukweli ukiangalia ni wachache. Kitu kama hiki kilimpelekea Zuchu akaanza kulia. Zuchu alitoa machozi, akalia, akaumia na akasema kwamba Mungu, mimi nakosea wapi? Lakini mwisho wa siku akajipanga, akasema kwamba ndo hivyo, siku zote mwanzo ni mgumu. Unaweza ukaona huku Tanzania wanakupokea, wanaimba na wewe, ukaona kama tayari mimi nimeshapenya kimataifa. Kumbe hata Burundi ukienda haupati watu ambao watakuja kujaa kwenye ukumbi. Bado upo Tanzania, bado uko East Africa. Kwa lazima uweke juhudi kubwa sana kutengeneza mziki wako, pambana kabisa uweze kuhakikisha mziki wako unafika mbali. Lakini walio wengi wakishajiona tu wametrend nyumbani, wanaona tayari mimi ni mkubwa, mimi ni mtu, mimi kwenye mziki hakuna kunifikia tena. Kumbe mataifa mengine hawakujui. Tuangalie kwanza video afu tuone HAJI MANARA alimwambia nini Baba Levo, na Baba Levo pia anasema nini juu ya hiyo video.
Are you guys ready? If you're ready for HARMONIZE, let me hear.
Kama kuangalia Baba Levo alikuja akasema kwamba kwa namna moja au nyingine mimi naweza kumpongeza HARMONIZE kwa hatua anazozipiga, kwa sababu huku alipofikia sisi wengine hatujawahi kufika wala kuitwa sehemu kama hiyo. So big up sana na wala usikate tamaa kwa kuumia labda kuwa na watu wachache. HAJI MANARA akaja mwambia kwamba ila wewe huwa ni mnafiki sana. Ila wewe huwa ni mnafiki sana. Baba Levo akamwambia kwamba natoa pongezi baba, mimi sio unafiki wala nini, ila natoa pongezi kwa dogo lake, anajitahidi sana na anaupiga mwingi. Wasemaji Manara, bosi usimkubali Konde Boy. HAJI MANARA, wewe tunajua huo umkubali kabisa Konde Boy hata kidogo, lakini ukweli ni kwamba mshikaji anajitahidi mno, anajituma sana na atafika mbali tu, na chuki zenu hizo ndogo ndogo ambazo mnazionyesha hazitomfanya yeye aferi kwenye maisha au kwenye muziki wake. Wasikwamba kumbe baba HAJI MANARA, kumbe baba yako ndo anaishi pale, da umaarufu wote huu lakini babako anaishi maisha hayo. Wasikwamba HAJI MANARA, dundu wazi hilo lishaingia. Wasikwamba ungepiga picha uje na ushahidi. Wasema HAJI MANARA, maisha bila unafiki hayaendi. Wasikwamba HAJI MANARA, huyu Baba Levo ni mnafiki kichizi. Anasema juzi tu kasema kwamba show imebuma, halafu leo eti anamwambia kwamba dogo anapambana.
Wasema Haji Manara na Baba Levo bro, hapo ndo ninapokuelewaga kwenye ukweli, huwa unasimama na haki. Achana na huyo mzungu, yeye ni mnafiki siku zote. Baba Levo wewe ni noma kweli kweli, ila umeongea ukweli kabisa kwamba dogo asikate tamaa, apambane tu kwa sababu anaonekana juhudi alionayo itamfikisha mbali zaidi. That's a great. Wasema kwamba Haji Manara huyu msanii akamatwe, aache kuendelea kutia aibu taifa, maana yuko Marekani alafu anachokifanya kule ni cha ajabu kwelikweli na ni aibu kubwa kwa taifa letu la Tanzania. Baba Levo, afadhali uonekane mnafiki cause hakuna anejua kesho yako, maana huenda kesho ukaja kuwa upo chini ya Konde Boy. Wasema labda wewe ndo mnafiki Baba Levo, sio mnafiki. Wasema kwamba Haji Manara, ama kweli yani nyani haoni kundule, na wewe unamwona mwenzako ni mnafiki wakati wewe ndio umejawa unafiki wa hali ya juu mno. Baba Levo ni kama Harmonize amekununua ama umesharudi kwake, umeshatoka kwa Diamond umeamua kurudi kwa Harmonize, maana siku hizi unamsifia kweli kweli. Wasema Haji Manara anahisi mmekutana wanafiki, kila ndege hajulikani, yeye anarudi Bongo, tubanane naye huku huku. Wasema hakuna unafiki kweli, amesema Baba Levo kweli. Jamani, Baba Levo ongela sana kwa kujua kwamba mwamba anajitafuta na siku moja atakuja kuwa mkubwa zaidi ya hapo alipofikia. Wasema Baba Levo, ukweli wako usikufanye ukakosa ugali kwa Diamond, kwa sababu Diamond hamuelewi dogo, halafu wewe unamsifia dogo. Angalia Diamond asije akakufuta ukabaki unaweweseka. Wasema Mr Producer safi sana. Wasema kwamba acha kutafuta ustaa umbwa wewe. Haji Manara kashaingiza pesa, watu wajae wasijae, hilo ni jukumu lake, ni jukumu la promoter. Yeye kashaingiza pesa wala hadaiwi. Wasema Baba Levo, watu hawajaingia sababu ya mioshi. Unajua mtu yeyote anayevuta bangi kuna muda asipovuta kichwa kinaanza kutoa moshi, na Harmonize miaka ya mbele akija kupata kipala kitatoa moshi, jasho itakuwa itoki na inatoka moshi. Kwa sababu Baba Levo bro, sisi ndio tunaishi huku, hata bosi wako huwa ana ulamba wa chuya huku, na sio yeye peke yake. Marekani kupata watu wengi sio jambo rahisi. Huku watu wanawaza maisha na sio ubisho. Bosi wako tu kashapigwa sana za uso, ila huwa tunakaa kimya, maana ndio watu wetu wanaotuwakilisha. Tena bora Konde Boy hata akipata watu wadogo anafanya show hivyo hivyo na kila mtu atalizika. Bosi wako yeye akipata watu wachache ana cancel show, ila huwa hatusemi kuliko msapoti msanii. Juhudi za msanii nyie bado mnawaza kumkandamiza msanii. Anavyozidi kuonyesha juhudi zake za kupambana, ndo Mungu pia anamfungulia. Watanzania tunapenda sana kudhalilisha wasanii wetu, lakini Konde Boy hajawahi kukata tamaa wala kucancel show kwa sababu eti kapata watu wachache. Huwa anafanya show hivyo hivyo hata kama watu mpo watatu. Ndio kitu pekee ambacho huku wanamkubali watu wengi, wanaona dogo anajituma sana na sio kucancel show eti kwa sababu umekosa watu. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri, na watu wengi wanampenda Konde Boy kwa sababu ya hivyo. Wasema unaibisha sana. Baba Levo umeongea ukweli kiukweli. Wewe unajua mwamba anajituma sana na mwamba yuko vizuri, mwamba yuko safi kwenye mziki, na maneno yenu wala hayamshushi. Maneno yenu wala hayamshushi. Bwana, hayo ni hizo ni comment za watu wakiendelea kutoa maoni yao hapa tofauti tofauti kwenda kwa Konde Boy baada ya kuwa amepata watu wachache kweli kweli, amepata watu wachache. Wasi kwamba bora tena bora hata Mbosso jamani alivyopataga watu wachache, ila huyu mwamba anajiona ni mkubwa alafu watu hakuna, ni aibu kubwa sana. Akamatwa arudishwe Tanzania, aache kudhalilisha nchi yetu ya Tanzania, maana anachokifanya ni aibu kubwa mno katika taifa hili la Tanzania. Yaani ni show ya kijinga hafu haina watu na kujikuta yeye ni mkubwa Ni aibu kubwa sana. Aendelee kupambana na mziki wa kibongo tu hapa hapa na show za East Africa, lakini huko bado hajafikia level za kufanya show za huko nje na kujikuta na kujimwambafai kwamba yeye ni mkubwa wakati hana ukubwa wowote. Akubali akatae, bado ni mdogo sana kwenye upande wa kuimba. Konde Boy, bado wewe hujafikia level hizo. Kubali kataa, subiria kwanza, utafika wakati wako na wewe utaonekana ni mkubwa. This time bado.